ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. الآية. وروى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، ذو القعدة وذو الحجة ورجب مضر والمحرم ورجب مضر الذي بين الجمادى وشعبان. Amesema Allah tabaraka wa taala katika kitabu kitukufu cha Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala katika mwaka ni miezi 12 tokea siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi hii 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndio sheria ya sawa na hiyo ndio dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma katika kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Akamalizia Allah jalla wa ala aya hizi kwa kutaja ahkam alqital, Na kuwajibisha kufanya kitali kwa washirikina kafa, kama yuqatilunakum kafa, kama vile ambavyo wao wanakupigeni nyinyi kwa ujumla wao, nanyi wapigeni wao kwa ujumla wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ametaja Imam Muslim katika sahihi yake kwa masimulizi ya Abu Bakrata Nufai'u ibn al-Harith radiyallahu ta'ala anhu, anasema alayhi salatu wassalam, inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, hakika ya nyakati zimeendelea kuzunguka katika maumbile yake kama vile Allah alivyoumba mbingu na ardhi, kama vile zilivyokuwa nyakati zinazunguka wakati Allah ameumba mbingu na ardhi. Akasema as-sanatu, mwaka kwa kawaida 12 shahran, una miezi 12. Minha, katika miezi hiyo 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Mtume alayhi salatu wassalam katika riwaya hii akaja kufafanua kile kilichojumuishwa katika Qur'ani kwa ujumla, akasema miezi hiyo mitukufu Dhulqaada, mwezi wa kwanza ni mwezi wa Dhulqaada, wa Dhulhijja, na mwezi wa pili ni mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram, na mwezi wa tatu katika hiyo miezi mitukufu ni mwezi wa Muharram. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema thalathu mutawaliyatu, miezi mitatu katika hiyo minne mitukufu, miezi mitatu ipo pamoja imefuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Kwa taabiri ya Kiswahili wanasema mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Akasema alayhi salatu wassalam, wa Rajabu Mudhari alladhi baina aljumada wa Shaaban, na mwezi wa nne mwingineo katika miezi hii minne mitukufu ni mwezi uliojipwekesha peke yake ambao unaitwa Rajabu Mudhar, uliopo baina ya Jumada al-Akhiri wa Shaaban, kati ya mwezi wa Jumada al-Akhir na mwezi wa Shaaban. Jumada al-Akhir ni mwezi uliopita nyuma ya mwezi huu tulionao, na Shaabani ni mwezi uliopo mbele yetu, ambao mwezi wa Rajabu Mudhar ndio huu tuliokuwa nao. As'alukum su'ala, mal hikmatu min dhikri adadi shuhuri sanatan wa min dhikri arba'ati ashhuri al-hurum? Ni nini hikma ya Allah kututajia idadi ya miezi katika mwaka na baada ya hapo kututajia miezi minne mitukufu? Bila shaka kuipwekesha miezi hii minne mitukufu kuna sababu ya msingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameikusudia kutufundisha ndani yake katika kuipwekesha miezi hii minne mitukufu. Na hukumu ya jumla ambayo amehukumia Allah miezi hii mitukufu ni pale aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma za kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Hapa pia panazalisha swali jengine, kwani hii dhulma ya nafsi, atakapodhulumu nafsi mja katika miezi isiyokuwa mitukufu, dhulma ya nafsi itakuwa halali? Kwa nini makatazo ya kudhulumu nafsi yamekuja kwenye miezi hii mitukufu tu? Qala alulama, wanasema ahlul ilmi, lianna aljarimata fiha, kwa sababu madhambi yanayofanywa ndani ya miezi hii minne mitukufu mudhaaf, yanapata ziada ya dhambi. Makosa yanayofanywa ndani ya miezi hii mitukufu, mja anayefanya madhambi hayo basi adhabu yake inakuwa ni mara mbili. Ziada ya madhambi atakayofanya mja katika miezi mingine tofauti na hii. Na kwa mafuhumu yake si kwa upande wa madhambi tu, Hata kama mtu atafanya wema ndani ya miezi hii mitukufu, basi malipo yake yatakuwa mara mbili. Mwezi wa kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameutaja mwezi huu kwa kusema Dhulqaada, ni mwezi wa Dhulqaada mfungo pili. Mwezi huu wa mfungo pili hapakuamrishwa jambo lolote la kisheria ndani yake. Haikuja nafsi yoyote kusema kwamba mwezi huu wa Dhulqaada mmeamrishwa mfanye kadha, mmekatazwa msifanye kadha, kinyume na maamrisho ya jumla, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na ziada ya hayo Allah aliposema alhajju ashhuru maalumat, hija inafanywa katika miezi maalumu. Qala alulama Shawwal wa Dhulqaada wa Dhulhijja, miezi maalum kwa ajili ya kufanya ibada ya hija ni miezi mitatu, mwezi wa Shawwal baada ya Ramadhani, na mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja. Ndani yake miezi mitatu unaweza ukafanya ibada ya hija. Kwa yaliyokuja katika mafundisho kuzungumzia mwezi wa Dhulqaada ni kwamba inajuzu ndani yake kufanya ibada ya hija. Kinyume na hivyo hapakuamrishwa jambo lolote wala hapakukatazwa jambo lolote, kinyume na wala fala tadhlimu fihinna anfusakum na alhajju ashhurun ma'lumat. Kwa maana hii, pamoja na kutajwa utukufu wa mwezi wa Dhulqaada, lakini Allah tabaraka wa taala ametutajia kumbukumbu za kihistoria, akatutajia heshima aliyoweka katika kumbukumbu hizo za kihistoria, alafu akatuacha tuendelee na mambo yetu kama kawaida, bila amr wala nahai almukhtas bihadha ash-shahr, bila maamrisho yoyote wala makatazo yoyote yanayohusiana na mwezi ule. Ama katika mwezi uliofuata baada huo, mwezi wa Dhulhijja, amarana Allahu tabaraka wa taala anna hujja fi shahri Dhulhijja, akatuwekea Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Dhulhijja tufanye ibada ya hija, na yakaja maamrisho ndani ya mwezi wa Dhulhijja kuwa ndani yake kuna kisimamo cha eneo la Arafa kwa wale waliowafikiwa na Allah kwenda katika eneo la hija. Allah akadhibiti kwa kinywa cha Mtume Muhammad aliposema alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa, hija ni eneo la Arafa. Wakaamrishwa mahujaji waende kusimama katika eneo lile ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika tarehe 9. Tarehe 9 hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasunisha kwa umma wake, kwa wale wasiokuwa katika eneo la hija wafunge kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim pia katika sahihi yake kwa masimulizi ya Abu Qatada Al-Harith ibn Rib'i qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, kufunga ndani ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi annahu yukaffiru sanata almadiyati walkhabira, ninategemea kwa Allah atasamehe kwa saumu ya Arafa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Na ahlul ilm wakasema inijtuniba alkabairu, ikiwa yule aliyefunga amejiepusha na madhambi makubwa makubwa, basi yale madhambi madogo ya mwaka uliopita na mwaka ujao anasamehe. Pakasunishwa ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja sunna ya kufunga saumu ya siku ya Arafa, ambayo Arafa hiyo ipo moja dunia nzima, na mahujaji wanasimama katika eneo moja, wale watakaposimama wengineo katika maeneo yasiyokuwa yale, wamesunishiwa kufunga saumu ya Arafa. Daaka min kalami Muhammad Idi, wacha mbali maneno Muhammad Idi na shanshana zake na kashkasha zake kwamba Arafa kila mji una Arafa yake. Huu ni uongo ambao kila mtu anajua ni uongo. Hapa tukasunishiwa kufunga siku ya Arafa, ibada iliyoambatanishwa na mwezi. Na baada ya kupita masiku haya, siku hii ya Arafa inafuata siku ya mwezi 10 ambapo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametusunishia kufanya ibada ya Idi. Waislamu duniani sehemu mbalimbali wanakwenda kufanya ibada ya Idi katika viwanja vya wazi, na ahkamu zake zinafahamika, zinazungumzwa mara nyingi na mashehe na mahutaba katika membari mbalimbali. Lakini baada ya ibada hii ya hija Idi, kwa wale waliopo kwenye hija watakaa siku 2 au siku 3 kuongezea kukamilisha ibada yao ya hija.
Qala Allahu ta'ala faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, atakayefanya haraka kwa siku mbili baada ya kumaliza ile siku ya Idi, mwezi 11 na mwezi 12, kwa ajili ya kwenda kulala katika viwanja vya Mina na asubuhi yake kwenda kutupa mawe katika eneo la Jamarati, hakuna madhambi juu yake. Waman taakhara, atakayechelewa akaongeza na siku ya mwezi 13, fala ithma alayhi liman ittaqa, hakuna madhambi juu yake, lakini hii ni kwa wale wanaomcha sana Allah, wataongeza siku ya 13. Pakawekwa sheria kwa wale waliopo kwenye ibada ya hija, kwenye maeneo ya hija, watafanya ibada ya kukamilisha hija ndani ya mwezi 12 Dhulhijja, mwezi 11 Dhulhijja, mwezi 12 Dhulhijja pamoja na mwezi 13 watakaotaka kufanya uchamungu wa ziada. Baada ya hapo mwezi wa Dhulhijja ukakunjwa ukawekwa pembeni, hakukuwa na maamrisho mengine yoyote katika mwezi wa Dhulhijja. Ukaja mwezi wa Muharram unaofuata baada ya mwezi huu wa Dhulhijja, ambapo Umar al-Faruq akachukua taadhimu ya mwezi huu akaweka tarikhu al-islamia, at-tarikhu al-islami, akaasisi tarehe ya Kiislamu ambayo ilianza katika mwezi huu wa 4. Kalenda ya Kiislamu umewekwa mwezi wa 4 ukahesabika ndio mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kiislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama ndani ya mwezi huu. Umar akaadhimisha lile tukio la kuhama ndani ya mwezi huu, akaona aweke kalenda ya Kiislamu ndani ya mwezi huu. Ikawa jambo la kwanza la kikumbukumbu la utendaji, pamewekwa kalenda ya Uislamu ndani ya mwezi huu. Hapakuamrishwa jambo lolote kwenye kuwekwa kalenda hilo. Hakuna mwaka mpya wa Kiislamu, hakuna jambo lolote. Pamewekwa kalenda na Al-Faruq, alafu mtume mwenyewe na kabla yake Allah Jalla waala wamekaa kimya wa kuzungumza lolote katika kuwekwa kalenda hiyo. Tunakubali kwamba ni kalenda ya Kiislamu kwa sababu tumeambiwa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin wa Umar al-Faruq min al-khulafai ar-rashidin. Kwa hiyo tendo alilofanya yeye linakuwa na miza ndani ya Uislamu, lakini hakuna ibada yoyote tuliyokalifishwa kwa kuwekwa jiwe hili la msingi la kumbukumbu ya tarehe ya Kiislamu. Ndani ya mwezi huu wa Muharram, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kabla yake Allah tabaraka wa taala anasema wal fajri wa layalin ashr washaf'i wal watri wal layli idha yasr. Wal fajri, Allah anaapa katika wakati wa alfajiri, na Allah ana haki ya kuapa kwa chochote anachokitaka katika viumbe vyake. Wa layalin ashr, ameapia masiku 10. Fassara almufassirun al-ayyamu al-ashr hiya 10 ayami min Dhilhijja, kwamba masiku haya 10 aliyoapia Mtume, aliyoapia Allah ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi riwayati allati fi sahihaini min hadithi Ummi Salama radiyallahu ta'ala anha qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma min ayami al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku yoyote ambayo mja atafanya matendo mema yakawa matendo hayo yanapendeza zaidi kwa Allah kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja, ya mwezi Muharram. Kwa hiyo kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10 katika mwezi wa Muharram pakawa pamejaliwa kwamba ni masiku matukufu. Lakini pia kuna kumbukumbu za kihistoria ndani ya masiku 10 haya, tena bidhabti siku ya tarehe 10. Lamma hajara an-nabii sallallahu alayhi wa sallam min Makkah ila al-Madina, wa hadha hadithu Abdullah ibn Abbas fi sahih. Alipohama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kutoka katika mji wa Makka kuhamia Madina, fawajada al-yahuda fiha yasumun, akawakuta Mayahudi ndani ya siku hii ya mwezi 10 wa Muharram wanafunga. Akawauliza, mnafanya kitu gani? Hii ni ibada gani? Wakasema, hadha yaumun adhim, hii ni siku tukufu, huwa yaumu alladhi najja Allahu fihi Musa wa bani Israil. Hii ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa na bani Israil. Sisi tunafunga kwa kumshukuru Allah. Fasama Musa shukran lillah wa nahnu nasum. Musa alifunga siku hii kwa ajili ya kumshukuru Allah, nasi twafunga. Fasamahu Rasulullah wa amara bisiyami.
Akafunga Mtume wa Allah na akaamrisha saumu hii ifungwe, na hii ilikuwa mwaka wa kwanza kuingia katika mji wa Madina. Ikawa ni wajibu kufunga saumu hii ya Ashura kabla ya kufaradhishwa mwaka wa pili saumu ya Ramadhani, ambayo ikaifuta saumu ya Ashura kwenye sura ya wajibu, ikawa ni khiari, mwenye kutaka kufunga afunge, asiyotaka anaweza akaacha. Ikachukua nafasi ya ufaradhi wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulifaradhishwa mwaka wa pili. Kwa ndani ya siku mwezi huu wa Muharram, siku ya mwezi 10 tumesunishiwa sisi tufunge yaumu Ashura, saumu ambayo imekuja katika hadithi ya Abu Qatada inda al-Imam Muslim fi sahihi, siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah annahu yukaffiru sanata al-madhiya, saumu ya siku ya Ashura ninataraji kwa Allah anasamehe madhambi ya mwaka uliopita. Ikawa pamoja na fadhila za kufunga, pamoja na amri ya kufunga, kuna fadhila ya kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Baada ya hapo sheria ikanyamaza, haikutaja chochote kuhusiana na taklifu za waja katika mwezi huu wa Muharram. Wakaja Mashia qatalahumullah, wao kwa sababu ya kumbukumbu za kihistoria ndani ya siku hii ya mwezi 10 Allah alikadiria ndani yake auawe sibtu Rasulillahi wa raihanatihi alhuwa Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Allah alikadiria katika kadari yake toka siku ameumba mbingu na ardhi na kukadiria mambo, akakadiria kifo cha Hussein ibn Ali kiwepo ndani ya siku ya mwezi 10 katika eneo la Karbala. Pana janga kubwa lilitokea na historia ndefu ambayo hutuba haitutoshi kuelezea, lakini shahid, ndani ya mwezi 10 katika eneo la Karbala, Hussein ibn Ali ambaye ni sayyid min sadati shababi ahli aljanna kutila madhluman, aliuawa kwa dhulma. Na ahlu sunnah wal jamaa yaquluna anna Hussein ibn Ali kutila madhluman walladhina qatalahum la'natullahi alayhim, wale ambao wamemuua Hussein laana ya Allah iwe juu yao, kama wanavyosema ulama, kwa sababu tukio hili ni unyama aliyofanyiwa mtu ambaye hakuwa na haki ya kufanyiwa unyama huo. Lakini Allah hakusema lolote katika kuuawa kwa Huseni, wala mtume hakusema lolote katika kuuawa kwa Huseni. Ikawa kifo cha Huseni kwa upande wa sheria ni sawasawa na mtu yoyote amekufa, anachukuliwa na kwenda kuzikwa, habari. Wakaja kufaru Shia, makafiri wa Kishia, wakasunisha kuwa ni hii siku ya huzuni, ambapo kwa wao ni lazima umwage damu ndani ya siku hii kama vile alivyomwaga damu Hussein. Wakajalia katika masiku ya huzuni kubwa duniani. Yapasa mtu ambaye ana i'tirafu na ushia aonyeshe huzuni kubwa kutokana na janga hili kubwa lililotokea, lakini pia amwage damu kama vile ambavyo Hussein alimwagwa damu yake ndani ya siku. Wakafanya mambo mengi ya ajabu ndani ya siku hii ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, bal anzala Allahu sultan ala khilafi ma yafaluna. Allah ameshusha hoja dhidi ya yale ambayo wanafanya. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa naa binai aljahiliya, si katika sisi Waislamu mtu ambaye atakuwa amepasua mavazi yake na vyombo na vitu vingine, alafu akaleta maombolezo ya kijahilia katika msiba. Haya ndio wanaofanya mashia ndani ya siku hii ya mwezi 10. Kwa sio kuadhimisha kumbukumbu za kihistoria kwa ajili ya kuadhimisha dini, wanaadhimisha kwa ajili ya kuua mambo ya dini. Wakakabiliwa na Nasibia, wafuasi wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, kwa sababu ya uchafu wanaofanya mashia dhidi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Hawa Nasiria wakafanya kisasi, wakafanya radu fi'li, wakaifanya siku hii ya mwezi 10 ni siku ya kuadhimisha kwa ajili ya furaha dhidi ya mashia. Faraddu al-isaata bil isaa, wakakosoa uovu kwa uovu mwingine, ikawa wote wawili wamekosea. Na wale wa haki ahl sunnah wal jamaa wakamwabudu Mola wao ndani ya siku hiyo pamoja na mwezi huo kama vile sheria ilivyotaka. Baada hapo mwezi huo ukapita, ukawa hakuna tena taklifu yoyote.
Baada ya hapo ikapita miezi yote ya Kiislamu mpaka ukaja mwezi wa Rajab Mudhar ambao Mtume ameuita baina Jumada wa Shaaban, uliopo kati ya Jumada na Shaaban. Mwezi huu wa Rajab Mudhar umeitwa mwezi wa Rajab kuwa ni mtukufu pamoja na miezi minne mitukufu kwa sababu mbili za sheria. Sababu mbili za kisheria zimepelekea miezi ile mitukufu iadhimishe kuwa ni mitukufu. Sababu ya kwanza, anna Allah tabaraka wa taala harrama alqitala fiha illa an yabda aladu fanudafiu anfusana raddan alayhi. Allah ameharamisha kupigana vita ndani ya miezi hiyo mitukufu, ila atakapotokea adui amekuja kuwachokoza Waislamu, tunaweza tukapigana kwa sababu ya kufanya difaa ya kujikinga, na wala sio sisi kuanzisha vita ndani ya miezi hii. Qala Allahu tabaraka wa taala, wayasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza watu wa jahilia kwa kosa lililofanywa na baadhi ya masahaba wako kuhusiana na miezi mitukufu kupigana vita ndani yake. Sisi tunajua miezi mitukufu tunaiadhimisha tokea kwenye jahilia, na wewe unasema kwamba umekuja kuisha dini ya Nabii Ibrahim, mbona unavunja taratibu za Ibrahim? Watu wako wamefanya mauaji ndani ya miezi hii. Sasa hebu tueleze Bwana Muhammad, hii sheria yako mpya ina maana imekuja kuondosha heshima miezi mitukufu? Angalia, watu wa jahilia walikuwa wanaiheshimu miezi mitukufu na wanachunga mipaka miezi mitukufu. We Muislamu ambao umezaliwa kwenye Uislamu, tena kwa jina la dini unavunja heshima miezi mitukufu kwa sababu ya kutetea dini kwa fikra zako na mtazamo wako na utashi wako. Shababu jihadi alhamasa hal yantahuna fi hadha ash-shahr? Vijana wenye jihadi ya hamasa, je, wanajizuia ndani ya miezi hii? Wayasalunaka ani shahri alharami qitalun fihi, wanakuuliza kuhusiana na miezi mitukufu kupigana vita ndani yake. Qul, sema Muhammadi, wajibu, qitalun fihi kabir, kupigana ndani ya miezi hii mitukufu bado ni dhambi kubwa. Lakini qitalun fihi kabir wa kufrun bihi, na kufanya kufuru kwa Allah tabaraka wa taala, wa ikhraju ahlihi minhu, kuwatoa watu wa mji wa Maka katika miji yao ya Maka, hilo ndio kubwa zaidi. Walfitnatu ashaddu min alqatl, ushirikina mlionao una madhambi zaidi kuliko hata kuwa kwenye miezi mitukufu. Naam, hii ni qaidatun ilahiyya, naqulu ma lana wa ma alaina. Hii ni kanuni ya Allah tabaraka wa taala. Alipoulizwa kuhusiana na kosa lililofanywa na Waislamu, hakutetea kwa sababu hao ni Waislamu wa jawabu, akabainisha hukumu sheria. Lakini baada ya hapo akaeleza, nyinyi mnashupalia kuonekana kwamba hawa vijana wamefanya makosa ndani ya miezi hii ni jambo kubwa sana, mbona nyinyi mna makubwa mengi? Akawatajia, mmewafukuza watu ndani ya mji wa Maka, mnawazuilia watu na dini ya Allah, mnawabeza Waislamu. Hayo mbona ni madhambi makubwa zaidi kuliko hilo? Hilo pia ni dhambi. Hakadha yambaghi an nakuna nahnu ahlu lislam, hivi ndivyo inavyopasa kusema sisi Waislamu, tuwe kama hivi. Inaposemwa jambo la kisheria tumekosea, sema kweli kosa. Usianze kutetea eti kwa sababu unataka kufanya difaa ya nafsi yako, eti kwa sababu utaonekana umekosea. Naam, ndio umekosea, kwa sababu sheria inasema umekosea. Sasa unataka kuleta ushujaa na hamia aljahilia kwenye sheria ya Allah. Allah mwenyewe asema ndio, kitalu fihi kabir, kupigana ndani ya miezi mitukufu ni kosa kubwa. Sasa sababu za kuitwa miezi mitukufu, sababu ya kwanza, taharimu alqitali fihi, pameharamishwa kupigana ndani ya miezi hiyo, ila adui atakapoanza kuja kutupiga tunaweza tukafanya difaa kwa kumkinga adui asiletee madhara ndani, hata kama ni miezi mitukufu. Na sababu ya pili, intihaku taharimu intihaki hurumati llah fiha, uharamu wa kuvunja mipaka ya Allah katika madhambi ndani ya miezi hii. Qala Allah tabaraka wa taala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msifanye dhulma za kuzidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu.
Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على امتنانه وتوفيقه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد داعي إلى رضوانه، واشهد أن لا إله إلا الله ولي توفيقه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. أيها المؤمنون، enyi ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala ameutaja mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwekea ahkamu ndani yake. Shahru Ramadhana kutiba alaykum siyamu ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mpaka pale aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Zikaja aya nyingi kuzungumzia nafasi ya mwezi wa Ramadhani na kuwekwa faradhi ya kufunga saumu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qalat Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, amesema mama waumini Aisha radhiyallahu anha, ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yastakmilu sawma, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakamilisha kufunga katika mwezi qattu illa Ramadhani, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ma raaitu akthara siyama minhu illa fi Shaaban, sikumuona anakithirisha sana kufunga Mtume isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga mwezi mzima. Ama katika mwezi wa Shaabani, katika miezi yote kwa ujumla, yeye alikuwa anakithirisha sana kufunga katika miezi. Mwezi alikuwa anakithirisha kufunga, ukitoa kukamilisha mwezi mzima, alikuwa anakithirisha sana kufunga mwezi wa Shaaban. Na ahlul ilm wakasema kwa mtu ambaye anataka kufanyia kazi sunna hii afunge kwa ajili ya kukithirisha kufunga na Shaabani kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 15. Ama yule aliyekuwa na ada ya ufungaji wake wa kawaida katika siku ya Jumatatu na Alhamis, akawa na desturi ya kufunga ayyamul bayd, ana desturi ya kufunga siku moja na kufungua siku ya pili, anaweza akaendelea saumu yake hata baada 15 la pili la mwezi wa Shaaban. Hizi ndizo ahkamu sharia katika ibada ya miezi. Leo hii tunapozungumza, huu mwezi tulionao ni mwezi wa Rajab. Kuna watu mwezi wa Rajab ulipoingia wameanza kufunga kuanzia mwanzoni mwa mwezi na watafunga mpaka mwisho wa mwezi wa Rajab. Halafu wanaunganisha Shaabani mwezi mzima, wanaunganisha Ramadhani mwezi mzima. Hata kama wataishia Rajabu peke yake mwezi mzima, haya mafundisho wameyatoa wapi? Ni nani kawafundisha wafunge mwezi wa Rajab wote? Ni mtume gani ambaye amefundisha hayo? Na kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenyamazia ibada hiyo, wewe umeitoa wapi? Asitokee mtu akasema mbona mnakataza watu kufanya ibada? Hakuna ibada pasipokuwa na masharti mawili. Sharti la kwanza al-ikhlas, sharti la pili muwafaqatu nabii sallallahu alaihi wasallam fiha, mtu afanye kwa ajili ya Allah, lakini jambo la pili awe amefanya kama alivyofanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa unategemea kupata thawabu kwenye hayo unayofanya kuwa ni ibada, matokeo yake utapata dhambi, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekataza kuzusha kwenye sheria. Ndani ya mwezi huu Allah tabaraka wa taala, wengi katika wanawazuoni wa historia wanasema amelifanya tukio kubwa Allah ndani ya mwezi huu, ambao tukio hilo likiwa limethibiti, na maneno haya na maana, kwa sababu riwaya zote zilizokuja kwenye tukio hilo hazijathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hazijathibiti. Na ujumla tukio limethibitishwa na Qur'ani katika sura mbili na aya, sura ya kwanza aya ya kwanza na sura ya pili kuanzia ya kwanza mpaka aya 12. Allah jalla wa ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla, ametukuka yule ambaye amempeleka mtume wake katika wakati wa usiku kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka mpaka katika msikiti wa Aqsa. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir.
Tumefanya haya ili tumuonyeshe mtume katika alama zetu, hakika Allah ni msikivu na ni muoni. Kuna mambo ya kiaqaidi hapa kwamba mtume aliondoka ruhan wa jisman au aliondoka ruhan. Kaulu radi kwenye masala ya aqida sahiha, mtume alisafiri safari kwa roho pamoja na kiwiliwili, na ndio maana Makureishi walipinga, kama angesafiri kwa roho tu wasingepinga. Alhasil, Allah amethibitisha tukio la Isra ndani ya aya hii, kutoka safari ya usiku kutoka Maka mpaka katika msikiti wa Aqsa. Akasema Allah tabaraka wa taala, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Akaeleza Allah tukio la Miraj kutoka katika msikiti wa Aqsa kupelekwa katika samaa sabia na kufaradhishiwa juu yake swala tano Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya yameelezwa kwa upana katika surati aya za mwanzo za sura An-Najmi, takriban aya 12 13. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah akamteremshia mja wake wahi kwa kila alichokusudia kumteremshia pale, na hii ni faradhi ya swala tano. Mtume Muhammad akarudi akawa katika tukio hili baada ya matembezi, alichoamrishwa ni kuswali swala tano, lakini tukio hili Allah amelificha kama anavyosema Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Allah ameficha tarehe ya tukio hili kwa sababu hakuna maamrisho yoyote. Kwa hiyo kujua kwake kutokujua kwake hakuna madhara yoyote. Kuna baadhi ya ahlul ilm wamejitahidi wakasema tukio hili lilitokea siku ya 27 ya mwezi wa Rajab. Naam, jalia ni kweli ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Rajab. Kisha umeamrishwa kitu gani? Pamekaliwa kimya, hapajaamrishwa chochote. Wanajikusanya watu ndani ya mwezi huu tarehe 27 katika usiku wa Isra na Mi'raj. Tena wanakesha misikitini na kufanya ibada mbalimbali, alafu asubuhi yake wanasimama wanafunga. Haya mmeyatoa wapi? Ma asrau halakatikum ya ummata Muhammadin, mbona imekuwa haraka kuangamia kwenu enyi ummati Muhammad? Na ukifungua mlango wa haya kuyaona mazuri, hautaweza kufunga mlango yoyote kwa yule atakayeliona jambo zuri, hauwezi ukafunga mlango huu. Matokeo yake itakuwa hali ni mbaya kuliko hata Uyahudi na Unasara ulivyoharibiwa, kuliko utakavyoharibiwa au ulivyoharibiwa Uislamu mpaka hapa tulipo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha lolote katika mwezi huu wa Rajab ambalo ni hususia kwa waja wake kulifanya ndani ya mwezi wa Rajab. Hakuna ibada yoyote katika mwezi wa Rajab. Watu wa jahilia wao walikuwa wanaadhimisha mwezi huu wa Rajab kwa kufanya baadhi ya ibada. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abu Huraira iliyopo ndani ya Sahihi al-Bukhari na Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema la far'a wala hatira, hakuna ibada ya far'a. Watu wa jahilia wao ilikuwa ngamia wao anapozaa mtoto wa kwanza wanamchinja kwa ajili ya kutukuza miungu yao, hii wanaita far'a. Na kuna ibada nyingine wanaita atira. Atira ni kuchinja mnyama ndani ya mwezi wa Rajab. Mtume akaja kubatilisha ibada hizi za kijahilia kwa kusema la far'a wala atira, hakuna ndani ya Uislamu far'a wala hakuna ndani ya Uislamu atira. Ishara ya wazi kwamba yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi huu ni yale yaliyothibiti tu kisheria. Hadha wa hal yu'azzamu hadha ash-shahr bima dalla alayhi ad-dalilu, na je, unachukuliwa kwa kuadhimishwa mwezi huu kama vile ambavyo dalili zimetaka? Allah anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Wanaokusanyika kwenye ibada hii, wanaosema Isra na Miraji, ibada ya kubuni, wao hata hiyo swala iliyofaradhishwa kwenye usiku huo hawana. Wengi wao wanaona wao wakikesha tu usiku basi amri zote zitakuwa zimeanguka na madhambi yote yatakuwa yamesamehewa. Haya mambo hakuna yoyote katika watu wa elimu ambayo ameyataja kama ni sheria au ni ibada katika dini ya Uislamu. Qumu ila salatikum yahfadhukum.